Hushinda ndugu. Wanasema undugu ni kufaana, kamwe sio kufanana. Hii ni kweli bayana, si neno la kubishana. Si kwamba akili sina, lakini ninavyoona asilimia fulani rafiki hushinda ndugu. Undugu ni kupendana, kila hali kujuana, kila mmoja kuona mwingine ana maana. Ndugu huzawa na nina, lakini ninavyoona asilimia fulani rafiki hushinda ndugu. Undugu hauna maana kama urafiki huna. Urafiki una mwana, huzaa kusikizana, japo suhuba hauna, lakini ninavyoona asilimia fulani rafiki hushinda ndugu. Ndugu hupendana, tukubali kukosana, marafiki ni wangwana, daima wanapatana na ndugu huchukiana, lakini ninavyoona asilimia fulani rafiki hushinda ndugu. Rafiki ni ndugu tena, ndugu kufa kuzikana, rafiki mui hapana, ila ndugu mui pana. Wanafiki pia kuna, lakini ninavyoona asilimia fulani rafiki hushinda ndugu. Shairi lenye ujumbe mzito. Jua hivi majuzi nilikutana na mwalimu wangu Bwana Evans Mokaya. Na niliweza kukumbuka yale ambayo alikuwa anatuambia kwamba you can choose your friends but you can choose your relatives. That includes your siblings. Unaweza kuchagua rafiki lakini kuchagua ndugu na kwa haiwezekani. Ulijipata uko nao. Na ni ukweli kwa katika jamii ya kisasa kuna familia ambapo ndugu hawaelewani. In fact, they have cut off each other. Yeah. Now, but you find friends, maybe it's on your wedding day or they are really coming through for you. You're trying to hold maybe a fundraising. If it's in terms of jobs, they are coming through. Kuna pale ambapo mnasema oh, uncles hawakukufanyia jambo fulani, labda alikwambia oh, soma alafu utaleta vyeti vyako nitakutafutia kazi. Miaka 10 imepita hujawahi muona akikuitia kazi yenyewe. Lakini ingekuwa ni rafiki amekutumia, hata anakupa fursa, anakuleta kwa ile circle, eh? Unajua wenzake, anakuleta katika round table, they mention your names in rooms of opportunity. By the way, thank you guys for those who keep praying for me, who mention my name in rooms of opportunities, in those boardrooms, and you wrote or out. You wrote for me. I'm very, very grateful. Okay, so tuchambue shairi hili mbio mbio, alafu tutabonga zaidi. Tunaona shairi hili lina beti ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shairi hili lina beti 6 ukiangalia muundo wake. Shairi hili lina mishororo 4 kwa kila ubeti. Shairi hili lina vipande viwili kwa kila mshororo. Vina vya ndani na vya nje vimefanana. Na. Pia shairi hili lina kibwagizo ambacho ni asilimia fulani rafiki hushinda ndugu. Ukiangalia bahari tutapata tuna tarbia pale, kuna mathnawi, unaweza pia kupata kuna mtiririko kwa sababu vina vimetiririka. Vina vya ndani na vya nje vimetiririka. Ukiangalia muundo, mtindo, tunaona kuna matumizi ya methali. Kwa mfano, ndugu ni kufaana wala si kufanana. Alafu pia kuna kwele kinzani, kuwa ndugu wakati mwingi hukosana, ilhali rafiki hawakosani. Hata marafiki hukosana wakati mwingine, lakini kwa asilimia fulani rafiki hushinda ndugu. Ukiangalia methali, nini maudhui, tuna maudhui ya undugu na pia urafiki.
Alafu pia tunaona maudhui ya unafiki. Anasema wanafiki pia kuna, lakini navyoona asilimia fulani rafiki hushinda ndugu. Hivyo kuna watu ambao ni wanafiki. Wanajifanya ni marafiki lakini si marafiki. Dhamira ya mtunzi ni kuonyesha kuwa kuna ukweli wa methali kuwa undugu ni kufaana wala si kufanana. Hata tunasema wakati mwingine fimbo ya mbali haiui nyoka. Watu ambao uko karibu nao, kama hapa ninapoishi, sina wanangu hapa, sina mama hapa, sina nina hapa, sina shangazi, sina watu ambao ni wa karibu. Wale ambao naishi nao ndio wanaweza kunisaidia ikiwa nimepatwa na changamoto fulani, labda chumvi imeisha nikipika. Watu ambao naishi nao, majirani, ndio wanaweza kunisaidia wa kwanza. Nimeshindwa labda kupumua, wao ndio wanaweza kunichukua hospitali na sio wale watu ambao ni wa mbali. Hivyo tunaona kwa kiasi kikubwa fimbo ya mbali haivunji, haifanyi nini? Haiui nyoka. Hadi wakati mwingine, nimekuwa nahodha wako Mwalimu Ruth Kerubo kutoka Teachkrest International. Naam, zidi kusubscribe, kushare na kulike hii video. Bye bye, na wapenda tena sana.